Tusitafute mambo yetu binafsi, bali tutafute mambo ya ufalme. Tusifate tamaa zetu, tusifate njia zetu wenyewe, tusifate washauri wa ulimwengu, bali tutafute ushauri wa Kristo aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. So tutafute mambo ya Mungu, tufuatilie mambo ya Mungu, tusifuatilie mambo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yetu tufungue kwa Mungu, tusifungue kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Bwana linatupa mwongozo kwamba tusifuate mambo yaliyo ya chini, bali tufuate mambo ya Mungu, mambo ya ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 nasema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Kwamba tulikufa na Yesu ndiye aliye na uhai wetu. Wajasema ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulikuwa tumekufa, Yesu akakuja akatupa uhai. Haleluya. So tumtegemee huyu Yesu maana yeye ndiye amebeba uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usipomtegemea Kristo hautafika, hautaweza, utashindwa. Haleluya. So tumtegemee Yesu Kristo maana neno linatuambia kwamba tulikuwa tumekufa lakini tukapata uhai kupitia kwa Yesu Kristo. So inabidi tumwamini Yesu Kristo na kufuata njia zake. Tusipate wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tusisikilize wanadamu, tusipate ulimwengu. Haleluya. Tutazame juu maana msaada wetu unatoka mbinguni. Haleluya. Aliko Mungu ndio msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ufalme ndio mazuri, ndio yanalinda moyo, ndio yanalinda maisha yako, ndio yamebeba uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ndio umekubeba, sio nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana ndio zimekubeba, sio mwanadamu. Haleluya. Na neno la Bwana sema kwamba anayemtegemea mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. So tumtegemee Kristo, maana alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akajitolea kwenda msalabani katika mateso makali, akabeba dhambi zetu zote, akabeba aibu, akabeba kisirani cha mwanadamu ili wewe upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angejitolea kwa ajili yetu, leo hii ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni katika Kristo tumefanywa wana. Ni Yesu amefanya tuko hai leo. Ni yeye amefanya tuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. So tumwamini yeye. Amini neno la Bwana. Amini neno la Mwenyezi Mungu, utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaamini wanadamu, maana wengine ni wakora, wengine ni wakupotosha, wengine watakupeleka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakuongoza katika njia zake na fikirio zake na hekima yake na ufahamu wake, na wengine watakuongoza kulingana na elimu yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini elimu ya mwanadamu ni elimu ambayo sio nzuri. Elimu ya neno la Bwana ndio elimu iliyo na maadili mazuri ambayo Mungu anataka tuyafanye na kuyashika. Bwana Yesu asifiwe. So tusifuate elimu ya wanadamu, tusifuate ushauri ya wanadamu, tusipotoke kwa sababu ya wanadamu. Haleluya. Tumtazamie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufike umtazamie Bwana, ndio ushinde umtazamie Bwana. Haleluya. Wokovu wako mtegemee Bwana. Haleluya. Awe kiongozi wako. Mwanadamu asiwe kiongozi wako, bali Yesu awe kiongozi wako. Maana Yesu akiwa kiongozi wako atakuongoza katika njia na maadili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Atakuonyesha njia. Maana neno linasema kwamba Yesu ndiye njia, mwanadamu sio njia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kukuonyesha njia, mwanadamu hawezi kukupea hekima, lakini Yesu atakuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini, ukimfuata, ukimtegemea, yeye atakuonyesha njia. Utakapofuata njia hiyo, utafika katika mstakabali wa Bwana, naye atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. So tusitazamie yaliyo ya chini, lakini tuwe wa kutazamia yaliyo ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wanadamu wengi tunapotea kwa sababu gani? Tunasahau neno la Bwana, tunasahau njia ya Mungu, tunasahau kanuni ambayo tumepewa katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Tunasahau kwamba kitabu hiki ndio kimebeba mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kimwili, tunajisahau, tunatenda matendo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na matendo ya kimwili ni matendo ambayo yamekufa.
Kingdom of God. Haleluya. Tazamia Mungu. Tazama katika ufalme wa Bwana. Inulia macho yako Mungu. Mwambie ninataka nikuone katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwenye kufanya maamuzi yasiyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Uliookoka Mungu hukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo huongoza walio wake. Hawezi kukuacha ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni mlinzi wa kweli. Yeye ni mchungaji mzuri, Yesu Kristo. So kwa wale ambao wanamtegemea hawezi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kapata kwamba umepotea, jua kwamba umerudi katika kimwili. Na mambo ya kimwili hauwezi kurithi ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 wa 4 inasema kwamba Kristo atakapofufuliwa, atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yaani tuendelee kumtegemea huyu Yesu na kumtazamia katika maisha yetu, naye atakuja kufunulika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao watakuwa wamemwamini wataambatana naye na watasimama naye katika ufunuo huu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watakuwa wamelinda imani zao. Imani ni kitu ambacho ni cha kulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipolinda imani hauwezi kufika katika malengo ya Bwana. Haleluya. So lazima uzingire imani yako isivunjike, isipotee. Maana imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Bwana Yesu asifiwe. So ukianza kuona umeanza kubaki mkebe mtupu, jua kwamba imani yako huenda imefanya nini? Imevunjika ama imekufa. Na sio rahisi kurejesha neema iliyopotea ama imani iliyovunjika, itakugharimu sana. So tuwe wenye kuchunga imani zetu zisije zikapotea ama zikavunjika. Huenda hutarudi vile ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hutakuwa katika kitengo ambacho Mungu alikuwa amekuweka. Haleluya. So kama Mkristo lazima ujifundishe kumtegemea Kristo na kukaa katika uhai wake na katika ufufuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa upate kufunuliwa pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. So Yesu Kristo atajifunua kwa wale ambao watabaki wamesimama pamoja naye, wale ambao watakuwa wamelinda imani zao, wale ambao watatazamia mambo yaliyo ya ufalme, sio mambo yaliyo ya chini. Bwana Yesu asifiwe. So Kristo atakuja na atajifunua kwao wazi wazi kwamba yeye ndiye Kristo ambao walikuwa wanamwamini na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Msifuate watu waliopotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiongozwe na mtu, ongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mwepesi wa kuondoka mbele za Bwana. Haleluya. Kama umeitwa na Bwana, usikuwe mwepesi wa kuondoka mbele za Bwana. Mtegemee Yesu haja adhihirike mbele zako kwamba yeye ndiye aliyekuita na yeye anakujua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So uendelee kumngojea Bwana hadi ajifunue kwako. Haleluya. So tusiwe haraka kuondoka mbele za Bwana. Ukisoma Mhubiri nasema kwamba usiwe haraka kuondoka mbele ya mfalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda amekuonya, kwa sababu labda amekuwa na ghadhabu juu yako. Usiwe mwepesi wa kuondoka. Haleluya. Mtu asiye na imani, asiyejielewa ndio huwa anaondoka katika neema mapema. Bwana Yesu asifiwe. Asiye na mwongozo wa Mungu ndio huwa anaondoka mbele ya neema ya Bwana haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliye na mwongozo wa Mungu hawezi kuondoka mbele ya mfalme wake. Haleluya. Hawezi kuondoka mbele ya mfalme aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe wenye kulinda imani zetu. Tusiwe wepesi wa kuondoka kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Maana neno limetuonya kwamba tusitazamie yale ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kitakuangusha katika wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Neno linasema kwamba basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Viungo vilivyo katika nchi. Biblia inasema kwamba kwanza ni usherati. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yaliyo ya chini hapa, mambo ambayo yanatatiza wanadamu. Biblia inasema kwamba usherati ni kitu ya kwanza. Haleluya. So tusifuate hiyo Usherati. La pili ni uchafu. Haleluya.
Uchafu inaweza kuwa ni uchafu wa nje na uchafu wa ndani, uchafu wa kimwili na uchafu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So uchafu ni mambo ya chini ambayo Biblia inatuonya. Unaweza kuchafuka namna gani? Wakati unajikwaza umechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Hasira inakuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Fitina vinakuchafua. Matukano inakuchafua. Masengenyo inakuchafua. Kujivuna kuna kuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Uchoyo ni uchafu. Haleluya. Hayo ni mambo ambayo yanakufanya unakuwa najisi. Unapokuwa mwepesi wa hasira, jua kwamba wewe ni mchafu. Hauwezi kusimama mbele za Bwana. Haleluya. Ukiwa mwepesi wa kujikwaza na kuweka hasira, ukiwa mwenye vitina, masengenyo, jua kwamba wewe ni mchafu mbele za Bwana. Hauwezi kusimama mbele za Mwenyezi Mungu. Unakuwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zako haziwezi kukubalika wakati uko mchafu.
Hauwezi kukaa katika neema ya Bwana ukiwa umebeba mambo hayo, maana kila wakati utakuwa mchafu. Haleluya. Ukiwa mwenye hasira, mwenye kujivuna, mwenye vitina, mwenye kughadhabika, mwenye kujiinua, mwenye kujitakia tu, hayo ni mambo ambayo yameambatana na uchafu. So huwezi kukubalika mbele za Bwana. You cannot be able to carry the grace of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kubeba neema ya Bwana. Hauwezi kutimiza kusudio la Bwana wakati wewe ni mchafu wa kimwili na wa kiroho. Haleluya. So mambo hayo uchafua mwili na pia uchafua roho. Matusi ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie sana tusije tukajitia unajisi na mambo ambayo Mungu anatuonya. Kitabu kimetuambia kwamba uchafu, yani tuzisafishe ndani ya usherati, ndani ya uchafu, tamaa mbaya. Haleluya. Tamaa mbaya. Wewe ni mtu wa kutaka tu kila kitu, hauchagui. Ukiona njia hii unataka kuifuata, ukiona mambo hayo unataka kuingililia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tamaa mbaya. Neno linatuonya kwamba kama watumishi ambao Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu akatupa kuishi tena, mambo haya yasiambatane nasi, ndiposa tuweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe. So tamaa mbaya isiambatane na wewe. So kama uko hapo wewe ni mtu wa tamaa, jua kwamba hayo yawezi kukubalika mbele za Bwana. Kitu kingine ni mawazo mabaya. Mara mingi huwa tunaongozwa na mawazo mabaya. Unapata kwamba mtu amekaa mahali amefikiria tu mambo yake mwenyewe na anafanya maamuzi ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wenye kuwa na mawazo maovu, mawazo mabaya na kunajisisha. Unapokaa katika mawazo mabaya, unaweza fanya maamuzi mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwenye kuwaza mawazo mabaya, huwezi kupata kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufika katika malengo ya Bwana.